Musa alitumwa na Mungu kumaliza utawala wa Farao pale kwenye ardhi ya Misri na kuwapeleka wafuasi kwenye nchi ya ahadi. Wakati naliwaza jiji la Leverkusen likiwa katikati ya mateso kwenye nchi ya Bundesliga, ndipo Oktoba 5 mwaka 2022 miungu ya mpira inamtuma Alonso kwenda kumaliza utawala wa Bayern Munich na kuifikisha Bayer Leverkusen katika nchi ya ahadi pale Bundesliga. Kazini kwa Alonso kulikuwa na kazi kwelikweli, kwani alihitajika kuinusuru Leverkusen isishuke daraja, naye akafanya zaidi ya hapo. Mpaka mwisho wa msimu Leverkusen ilifanikiwa kumaliza nafasi ya sita wakiwa na alama 50 na kufanikiwa kukata tiketi ya kucheza michuano ya Europa League tarehe 27 mwezi Mei mwaka 2023. Ndiyo ilikuwa mara ya mwisho kwa Alonso na Leverkusen yake kuonja machungu ya mchezo wa soka katika mechi za mashindano baada ya kupokea kichapo cha mabao 3-0 kutoka kwa Bochum kwenye mchezo wa mwisho wa Bundesliga. Sio Barca ya Pep Guardiola wala Real Madrid ya Zinedine Yazid Zidane, haikuwa Manchester United ya Sir Alex Ferguson wala Manchester City ya Pep Guardiola, si Arsenal ya Arsene Wenger wala Real Madrid ya Carlo Ancelotti, hata Bayern Munich ya Hans Flick iliushindwa mfupa huu mgumu, ila Alonso na Leverkusen yake walivunja mifupa mpaka rekodi. Michezo 34 ya Bundesliga, mitano ya DFB Pokal na 12 ya Europa League imeifanya Leverkusen kuwa timu ya kwanza kufikisha michezo 50 bila kufungwa mchezo wowote katika soka barani Ulaya. Kwa sasa Leverkusen wana michezo miwili ya fainali, DFB Pokal dhidi ya Kaiserslautern na ule wa Europa League dhidi ya Atalanta ya Italia. Iwapo watashinda, wataweka rekodi mpya ya kumaliza msimu pasipo kupoteza mchezo wowote. Kudos Leverkusen, kudos Xabi Alonso.